Rwanda wanaamini kwamba FDLR na Interahamwe wote wale ni wauaji. Kwa hiyo walishawahi kuapa kuanzia miaka ya nyuma, hatutakaa tukae mahali pamoja na kuongea nao lugha moja. Kwa hiyo tukianza kuwalazimisha kwamba bila wao kuongea hawawezi kuleta shida. Kuna wakati fulani Rwanda alimchukia sana Mheshimiwa Kikwete, kwa sababu Kikwete alisema jamani, na ni jambo yani ilikuwa wazo zuri la kawaida kabisa. Mheshimiwa Kikwete hakuwa na shida, alikuwa amelitoa kama wazo. Bwana, kwa nini usikae ukajaribu kuongea na hawa jamaa? Lakini yule jamaa kashaamua, sintakaa nikae niongee naye. Kwa hiyo inabidi tuwe wepesi kwa kuwajibishana, tuwe wepesi katika kukumbushana, lakini pia tuheshimu mipaka na tutambue baadhi ya haya matatizo yametokea ndani ya Kongo, kwamba serikali zilizoko madarakani zimeshindwa kutatua matatizo ya watu wao. Kwa hiyo watu hawa wakaanza kusema kwamba tatizo solution ni kuchukua silaha. Huyu bwana alikuwa rais wa tume, lakini wakati wa tume walipishana mambo fulani. Yeye ndo alimwapisha, yeye ndo alimtangaza Tshisekedi kama rais, lakini kuna mambo waliopishana. Walipopishana jamaa akaamua kujiuzulu. Next thing yuko M23. Kwa hiyo ni mambo ambayo yangeweza kuzungumzika mapema, lakini yakaachwa, yakafesta, yakakua. Sasa yamefika mahali hayawezi kuzungumzika. Mimi ninafikiri kwa sasa hivi niishie hapo, lakini nilikuwa ninadhani kwamba ni lazima tutambue kwamba haya ni mambo ya ndani ya DRC, lakini Rwanda ana stake kwa sababu DRC imekaribisha watu ambao Rwanda wanajua ni maadui. M23 wameibuka kwa sababu ya udhaifu wa serikali ya DRC. Kwa hiyo mambo kama hayo mimi nafikiri tukiweka sahihi inakuwa ni rahisi zaidi kupata solution kuliko kuzunguka zunguka.
Naomba nianze kwa mambo mawili. Kwanza, kwa ametoka kuzungumza, nadhani tukitaka kwenda kwenye mtiririko mzuri wa mjadala huu, kuna mambo inabidi tuwe tunakubaliana kwa pamoja. Anazungumza, anasema mgogoro huu wa sasa hivi sio mgogoro wa madini. Seriously kabisa, hatuwezi kukaa hapa tukasema huu mgogoro hauhusishi madini, kwa sababu kinachofanyika, huu mji ambao sasa hivi umechukuliwa ndio unachimba madini, na madini anayeyauza haya madini yanayopatikana huku anayeyauza ni nani duniani huko? Ni Rwanda. Rwanda anauza madini duniani ambayo yeye hana mgodi hata mmoja kwake. Madini yeye anayapata wapi? Amesaini mkataba na nchi za Umoja wa Ulaya, amesaini mkataba na Marekani, ameuza madini ya kutengeneza simu, ya kutengeneza silaha. Yeye madini anayapata wapi Rwanda? Yaani mgogoro, yani tukiacha na mambo ya historia huko kote, kitu kidogo tu hapo. Okay, wewe umesaini mikataba ya kuwauzia watu madini, wewe madini unayapata wapi? Wewe una mgodi hata mmoja kwako, unapata madini wapi? Kwa hiyo yeye lazima afadhili vikundi ambavyo vinamsaidia kumpatia madini ili awauzie watu duniani. Ndio hicho tunachokizungumza hapa sasa hivi. Anajitahidi kukwepa, kuzunguka kote na nini, lakini huo ndio uhalisia. Hoja nyingine ya pili, Edmund alizungumza swala la hawa watu kwamba watafika Kinshasa na nini. Hilo la Kinshasa haiwezekani. Kwanza lazima tujue jiografia ya Rwanda ya Kongo ilivyo, kutoka tu Goma kwenda Kinshasa. Kwanza hamna mawasiliano ya barabara yoyote. Ni msitu ambao lazima watumie zaidi ya miaka miwili kutembea msituni kufika Kinshasa, jambo ambalo hawawezi kufika Kinshasa kirahisi. Lakini anachosisitiza huyu Felix ni kwamba yeye hawezi kuzungumza na hawa watu kwa sababu anajua mtu ambaye yuko nyuma yao. Hapa tu ndo hapa tu hata mkutano wa leo wa wakuu wa nchi na makubaliano yote na alichotwiti Kagame kinadhihirisha hicho. Kwa nini unatoka kwenye mkutano na wakuu wa nchi wenzako, mnakubaliana kufanya jambo fulani, wewe unaenda kuwaaminisha watu kingine kilichotokea kwamba sicho? Sasa hapa mwenye nia kuendeleza mgogoro na kumaliza ni nani? Lakini swala aliloliibua Kennedy hapa, anasema Banyamulenge wametengwa kwenye serikali ya Kongo. Sio kweli. Serikali ya Kongo, waziri wa miundombinu Alex Muvuni ni Mnyamulenge. Amepataje nafasi kwenye serikali ya Felix kama wametengwa, kama waaminishwa? Hizo ni propaganda anafanya Kagame kuwaaminisha watu kwamba Wanyamulenge kwenye serikali ya Kongo hawathaminiwi. Na yeye Kagame anafanya propaganda za namna hii ili iweje huku duniani ionekane serikali ya Kongo haina uhalali wa kuwepo pale. Ndio anachotengeneza ili yeye amtoe Felix, amweke mtu wake ambaye atakuwa submissive kwa Rwanda. Kwa hiyo pia tusiingie kwenye tutalaini hapa, tutajadili, lakini pia kuna hoja zitakuwa zinakuja, tunaingia kwenye propaganda zenyewe za huyu Kagame. Na Kagame ana best propaganda anazofanya duniani. Na ndio maana sasa hivi watu asilimia kubwa hata ya mijadala wanaamini kwamba jamaa yeye ni innocent, lakini sio kweli. Huyu jamaa ndo anachochea huu mgogoro na tumefika hapo kwa sababu yake.
Edmund pia alizungumza hoja ambayo nitako kwamba unajua huyu Corneille Nangaa alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na ndo alimtangaza Felix, na ni kwa sababu unajua Felix kama pakuwa na matatizo. No, Felix ushindi wake ulikuwa calculated na aina ya siasa alizokuwa anafanya na mlengo aliokuwa nao. Na kukumbusha kitu kimoja Edmund, Felix alimshinda Martin Fayulu na mgombea aliyekuwa anakubalika kwa Kabila yule Emmanuel Shadary. Anashindaje ushindi? Kwa sababu yeye amepata kula milioni 7, anayemfuata alikuwa na kula milioni 6.4. Huyu mtu ameshinda kwa kula 600,000 tu. Yaani kula 600,000 kwa Kongo, kwa watu waliokuwa piga kula ni kula chache sana. Na yeye ameshinda kwa sababu ule muungano wa vyama vyake waliokuwa wameunda ulipata nguvu. Unaona? Na ulipata nguvu kwa sababu yeye alikuwa amekubaliana na Vital Kamerhe kwamba bwana, mimi nikishinda wewe utakuwa waziri mkuu. Felix Kongo hana ushawishi kwenye siasa za Kongo. Yaani ni mtu ambaye amekaa zake Ubelgiji, alikuwa anafanya mambo yake, ni vile tu baba yake amefariki, watu wakamuita njoo uendeleze hapa siasa, unaweza kuwa mgombea, sisi tunakuunga mkono, ingia kwenye uchaguzi. Na watu wanasiasa wenyewe wale waliokuwa na ushawishi ndio wamemuunga mkono na ndio kilichomsaidia, lakini sio kwamba ameshinda uchaguzi yani tutengeneze kwamba basi ulikuwa ni, yani ni siasa fulani amefanya ambayo ni yenyewe, yani kwamba ana nguvu, amepita, amefanya mobilization na nini. No, hana mobilization ya namna hiyo Felix pale nani namna alivyofanya. Na ndio maana ukiona ile tofauti za kula pia za 2019 unaona kabisa ameingia madarakani ana watu wanaomshikilia. Uchaguzi wa ambao amekuja kutengeneza ili atengeneze siasa zake ni huu wa juzi, lakini ule wa mwanzo uliomuingiza kabisa madarakani hakuwa na nguvu, na ndio maana ameingia madarakani bado Kabila alikuwa na nguvu kwenye bunge, na ndio ilikuwa inampa pata shida pia kufanya kazi na bunge lile, hadi akapata shida haja kulisolve na nini na hayo mambo. Kwa hiyo pia uchaguzi, tukisema tutumie kigezo cha uchaguzi kama factor ya kumbaki huu Felix, sio kweli. Uchaguzi ule na namna alivyoingia madarakani yeye mwenyewe anajua kwa nini yuko vile. Lakini kitu kingine ambacho ndo kinaharibu sasa changamoto iliyopo hapa sasa hivi ni hii ya Felix kukataa kufanya majadiliano na M23. Kwa upande mmoja unaweza ukamlaumu kwamba kwa nini hakubali kukaa na hao watu mezani, lakini kwa upande mwingine yuko sahihi. Wewe unakaaje mezani na watu ambao wanataka kupindua, watu ambao wanasema wewe hauko pale kihalali wakati umeshinda uchaguzi, watu ambao wamechukua miji ambao wanaua raia wako, watu ambao wamechukua hiyo miji wameua askari wa jeshi lako. Hao watu uko nao na amani, mnataka mzungumze nini mezani? Yani unafanya negotiation nao nini? Mnajadilianaje kwamba bwana, yani hapo mnajadili kitu gani na watu wa namna hiyo? Kwa sababu kama M23 wangekuwa na madai kama waliokuwa nayo kabla kwenye mkataba wa Nairobi kwamba bwana, tunaitaka serikali ifanye mambo fulani, itengeneze hivi, tunataka utawala wa kawaida wa sheria na nini, amani sio na nini, ungesema sawa. Lakini sasa hivi wanakuja na madai ambayo ni unacceptable kwamba wao wanaitaka nchi. Sasa unajadiliana naye huyo mtu kwamba tukupe nchi, wakati we nchi umeipata kupitia demokrasia, umepigiwa kura. Hao akina Cornel kama kweli wanataka nchi, si wanasubiri uchaguzi waende kwa wananchi waombe kwamba bwana si tuko tayari kuwaongoza, chama chetu ni hiki, muingie kwenye process ya uchaguzi. Sasa hivi wanataka tukae mezani na wewe tujadiliane. Sasa unajadiliana na mtu wa namna hiyo, mtu ambaye anakuambia nakuja Kinshasa kukupindua. Seriously. Nadhani pia hiyo tutakuwa tumtendee haki. Yaani mimi namuelewa kwa namna mambo anayopitia, lakini pia lazima na sisi kwenye kutengeneza mjadala hapa tuone yani tunamhukumu, lakini pia tuangalie pia na madai ya hawa watu na M23. Okay, nani yuko nyuma yao? Kwa nini anafanya hivi anayoyafanya? The same hapo hapo kuna Burundi. Burundi pia ndo maana hata huyu leo Ndayishimiye hajaja Dar es Salaam kwa sababu pia anajua huyu Rwanda ametengeneza mazingira muda mrefu, anataka kumpindua huyu Ndayishimiye, amweke mtusi mwenzake pale ili awe upande wake. Kagame anachokifanya anataka Felix awe submissive kwake, na ndio maana pale anataka aweke ushawishi, yani pale Kongo, Burundi, watu wote wawe waraini kwake, na ndio maana anapambana sana hata Burundi amweke mtu wake ambaye anajua yeye ndo atakuwa na ripoti ikuluni kwake, sio sehemu nyingine. Sasa Ndayishimiye anasema kama huyu mtu anataka kutupindua sisi hapa na anatengeneza mazingira kuwaleta watu wake kwangu, mimi nafanya nini? Na mimi najilinda, na ndio maana Ndayishimiye anamsaidia Felix. Kwa Kwa hiyo hapa changamoto ya huu mgogoro hadi muda huu tutazunguka sana, tutasema mambo mengi, lakini Kagame ndo changamoto kubwa hapa. Naomba niishie hapa kwa sasa hivi.
Asante Beni. Nianze kwa kuungana na huyu bwana aliyeondoka hivi karibuni, Mr. Ben. Mr. Ben amegusa masuala muhimu sana ambayo na mimi nafikiri naweza kuyapa uzito. Kwa upande wangu nafikiri kwamba huu mgogoro wa Kongo ni mgogoro wa kihistoria na kila mtu anafahamu hilo. Lakini Kagame amekuwa ni mtu ambaye anachochea ule mgogoro. Ukimwangalia Kagame ana utetezi dhaifu sana kwamba yeye kuna kundi ambalo linajipanga kumpindua, kuna hiyo FDLR ambayo wako pale wana, lakini unapozungumza FDLR anawachungulia kama maadui ambao hawezi kukaa nao mezani, hata baada ya kushauriwa kwamba anaweza kukaa nao pengine wakayamaliza. Sasa kwa mfano kule Kongo kama wangeweza kuwafukuza wale FDLR na wangeenda wapi? Manake wawaue au wahamie wapi? Manake the only thing ni kwamba kama Rwanda imekuwa nchi ya amani, wale watu wakae chini wazungumze kwa namna yote inawezekana, ili mwisho wa siku maisha yaendelee. Lakini ukisema hawawezi kuzungumza, kwa maana hiyo kwamba unataka wateketeze, wapoteze, na ndivyo ambao na wao wanawaza kwamba kama mazungumzo, kama amani haitawezekana kwa namna yoyote, watakuwa watajipanga kwa engo yoyote ile wakusumbue. Sasa kuna masuala mengi ya ambayo yanaingia hapo, vikundi vingi vimetajwa, lakini FDLR pia ni kundi ambalo alizungumzi sana. Nataka nizungumze kwanza hilo kundi kwa sasa hivi, kwa sababu kuna muda wameua raia sana pale, wanaua watu ovyo ovyo, na mapanga yao. Ni kundi kubwa ambalo kuna muda fulani kama mlisikii, na yeye ndo Kagame anasema yeye ndo yuko busy na hilo kundi, kwamba anajaribu kupambana nalo huko lilipo kabla alijafika alijamvamia upande wake, na ndo utetezi wake mkubwa uko pale. Hawezi kukaa nao mezani, na anataka wale watu kwamba waondolewe Kongo kule kwa namna yoyote, wafukuzwe labda Kongo na nini. Lakini kwa jiografia ya Kongo ilivyo na ambavyo tunaweza kuona, of course watu wamesema hapa kwamba Kongo kuna udhaifu fulani katika uongozi, labda jeshi na nini, na inafika mahali labda ukubwa wake na kwa changamoto kuweza kulinda mipaka yake na so. Lakini mimi nataka nirudi kwamba niseme Kongo ina shida kwa sababu ya utajiri wake wa madini, na kuna watu wengi sana wako nyuma huo mgogoro. Wao waasi wanapata wapi silaha? Unakuta kuna nchi ambazo secretly zina operate kwa kutumia wale waasi kuwapa silaha kuweza kuvuna kile wanachotaka kuvuna, na ndivyo ambavyo mgogoro unazidi kuendelea. Sasa nirudi kwa hawa watu ambao wanaitwa M23, kwamba miaka kadhaa iliyopita walikubaliana makubaliano fulani ya amani kwamba wasitishe mapigano, lakini baadaye wakaona yale makubaliano hayajatekelezwa, kwa hiyo wakaingia msituni tena kuanza kupambana. Na hao watu tumeambiwa kwamba asili yao kubwa wengi ni Watusi, na ndivyo ambavyo wale Watusi inaonekana wana ukaribu au wana ushirikiano na serikali ya Kagame katika kufanya kazi zao, katika kuoperate, labda kuwapatia silaha na kadhalika. Sasa unawapatia silaha watu ambao mwisho wa siku objective yao wanasema kwamba wenyewe wanataka wanatengwa na serikali, ambao technically nilipata historia ndogo kwamba kuna mkuu wa majeshi mmoja alishawahi kuwa mkuu wa majeshi Kongo, then baadaye akafukua akawa mkuu wa masuala ya usalama kwa Kagame. Kwa hiyo the conflict iliyoko pale, huyu rais wa Kongo anaifahamu vizuri na hata huyu Kagame anaifahamu vizuri ile conflict, lakini Kagame ile conflict ndio anayo survive nayo, na Kagame anasema hakuna anaweza kutunyamazisha. Akijitetea, yaani kujitetea kwake ni kwamba kuna watu ambao wanajiorganize kwa ajili ya kuhatarisha usalama wa Rwanda, lakini hiyo ni propaganda na lazima tuiweke wazi, tuseme kabisa, tukubaliane kwa lugha moja kwamba huyu bwana na anatakiwa awe confronted kwa namna yote inawezekana. Amani ya Kongo ni kitendawili kigumu sana tunavyozungumza hivi, ni kitendawili kigumu sana kwa sababu ni kweli kwamba nimesikia M23 walifanya mkutano mkubwa sana pale, wakahudhuriwa na wananchi wengi sana pale Goma. Wenyewe lengo lao wanataka sasa waichukue Kongo, waipindue serikali, wafike Kinshasa waipindue serikali, wa take over. Sasa hilo ni lengo kubwa sana, kwamba hao watu walikuwa na madai kwamba hawatendei haki, labda kuna mambo fulani wanabaguliwa, lakini wamefika mahali sasa wanataka wachukue nchi. Hii issue imekuwa complicated kuliko ambavyo sasa tunaweza tungefikiri kwamba labda pengine wagawiwe tu kieneo, wabakie kwenye eneo lao labda la Goma na nini. Sasa inapofikia mgogoro kama huo, hata rais wa Kongo sasa ni kweli kwamba hawezi kukaa nao mezani, kwa sababu wale watu sasa wanamtaka yeye. Kwa hiyo cha msingi hapa, kwa sababu yule ni rais kachaguliwa, ni wajibu sasa wa hizi nchi ambazo zinaunda hizi jumuiya, nchi za ukanda huu wa kusini, ni kweli zitafute namna pekee ya kumsaidia na kuimarisha usalama maeneo ya mipaka, lakini kumconfront huyu bwana Kagame Kwa lugha zote zinazowezekana, kwa sababu hata Marekani nimemsikia kwamba anapanga kusanction Kongo na Rwanda pamoja kwa sanction, kwa sababu wanaendekeza vita pale na kusababisha uhalifu mkubwa wa binadamu na kadhalika. Kwa hiyo nadhani wanafahamu vizuri kiini cha tatizo. Watu wanasema Kongo nani huyu Rwanda anachimba madini, lakini sio kwamba madini yake anayochimba yana wingi huo kiasi cha kwenda kuyauza kule, anakwenda kuyauza kwamba anauza mengi kuliko, yani yeye hana madini hayo kwenye nchi yake.
Mimi nina mwalimu wangu mmoja amenifundisha somo moja ambalo linaitwa strategic management. Katika strategic management akasema wazi bila kuficha darasani, yani watu weusi tupo, akasema wazi, akauliza mnajua kwa nini Kongo vita haviwezi kuisha? Akaja akasema sababu ambazo zinapelekea Kongo vita haviwezi kuisha. Kongo, wakongomani wenyewe, solution namba moja, wanabidi waipende nchi yao. Kuipenda nchi yao sio kuuana, kuipenda nchi yao ni kukubali solutions. Wengi wa Kongo wanataka kukimbia Kongo, yani wengi hawataki kuwa responsible ndani ya Kongo. Wengi wanataka kukimbia Kongo kwa sababu ya vita. Wengi wanataka kuwa wakimbizi, wakimbie waende Marekani kwenye camp wapi na vitu kama hivyo. Kwa Kongo ni kukubali. Kwa mfano nashukuru kwamba mkutano uliofanyika Tanzania, Dar es Salaam, kutaka kupatikana kwa amani nchini Kongo. Sasa napenda niende kwenye vitu vikubwa ambavyo mwalimu wangu alivi highlight kipindi anaiongelea Kongo, na mimi nikawa more sensitive. Nchi moja kubwa sana kwenye teknolojia ambayo ipo Kongo pia inavuna China, ambaye ndo anaongoza kwa kuwa na refining kubwa ya cobalt au ama rare earth metal ambazo sasa hivi zinatumika kwenye magari ya umeme, semiconductors zinahitajika sana duniani sasa hivi. Sasa unajiuliza, ikiwa China anavuna Kongo, ikiwa Kongo ina 75% mpaka 80 ya rare earth metal ambazo zinapatikana, sasa hao wakubwa wa dunia wanashindwa vipi kuisaidia Kongo kuwa na amani? Na Wakongo wenyewe wanashindwa vipi kutafuta amani? Sasa kwa sababu wana influence ambazo ziko nyuma ya Kongo, wao Wakongo wanaanza kupigana wenyewe. Ni kama familia tu, mkiwa mna ugomvi ndani ya nje, kwa hiyo nyinyi mtadundana tu. Kwa hiyo msipotambua adui yenu hawezi. Kwa Kongo sasa hivi wamejificha kwenye M23 na wao wenyewe, lakini kitu kikubwa hapo tusifiche ni kwamba ni utajiri uliokopo Kongo na wao wakubwa wanautumia kuinyonya Kongo. Kwa njia moja ya solution ambayo inapaswa kutumika ni kwamba, ambao kama viongozi wetu wameshauri, ni M23 wakae na Felix, kwa sababu Wakongo hii dhambi ya kubaguana wanayo hata huku nje, yani kimakabila kabila, yani kuna ile Utanzania sisi tunakaa tunajuana na tulizane makabila, ila Wakongo unawaona. Kwa hiyo solution ya Wakongo ni ipo kwa Wakongo wenyewe kukaa chini na kuzungumza. Ila kitu kikubwa ambacho nimetaka kutamani sana kuongea ni kwamba sehemu kubwa ya mgogoro wa Kongo unachochewa na watu waliokopo nje ambao wanatamani kuvuna rare earth metals kwa ajili ya advancement of technology. Asante sana.